Karibuni sana hapa nyumbani kwangu. Nimefurahi sana, nimewaita hapa nyumbani. Nimewaita hapa nyumbani nikiwa na mambo mawili makuu ya kuzungumza nanyi. Hasa tukikumbuka kwamba Jumapili tarehe 10 ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Nilikuwa naangalia nafasi gani nitaipata niweze kuongea kuhusu wanawake duniani na hasa na hili janga la korona ambalo limetokea katika Tanzania na ulimwengu mzima. Kama mnavyojua, wanawake ndio wanaolea sana familia, hata wagonjwa mahospitali. Wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kabisa kuuguza na kujali maisha yote ya wagonjwa, kama ni watoto au waume au ndugu na jamaa. Kabla sijaendelea, ningeomba tusimame angalau kwa dakika 2 kwanza kuwakumbuka wale wote ambao wamefariki katika janga la korona kwa Watanzania na watoto wa ulimwengu. Na vile vile kuna msanii wa Captain Komba ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa Tanzania Toti Juma Jerry ambaye alifariki juzi, na nafikiri leo atazikwa huko Mbezi Juu. Kwa hiyo ningependa tutumie dakika 2 kuweza kuwakumbuka watu hao na wote ambao wamekufa, mawaziri, mabunge. Mungu aweze kuwalaza mahali pema mbinguni. Nilikuwa naomba kama kuna wadau, ili sio kwamba mimi naomba hela au naomba msaada, hapana. Mdau ambaye anaweza kunisaidia nikamaliza hili jengo, kuna kiasi fulani ambacho tunaweza tukakubaliana kimefika, kwa hiyo baadaye tutakubaliana niweze kumrudishia hizo hela ili ziweze kusaidia tena nguvu kazi nyingine. Kwa hiyo kikubwa hasa ni hicho, na naomba kusisitiza kwamba huyo mdau aweze kunisaidia niweze kumaliza jengo na niweze kukamilisha hii The Captain Art Memorial Foundation. Na sije mkasema kwa nini kwamba nafanya kipindi hiki cha corona, lakini hapa mimi bado nasisitiza kauli ya mbiu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hapa ni kazi tu na tufanye kazi, na sio kwamba naomba msaada, hapana, naomba mdau aweze kunisaidia pesa hizo niweze kukamilisha hili jengo, ili ambapo tutakapo Mungu akitujalia, na naamini kwamba corona itaisha, basi tunaendelea na mapambano na kufanya kazi na kutetea kizazi, vijana na wote ambao wanahitaji msaada kutoka kwangu. Napenda kutoa msisitizo kwamba mimi hasa lengo kubwa sio kwamba naomba msaada, ni kwamba nikutane na huyo mdau niweze kumaliza hili jengo. Nikishamaliza hili jengo na yeye mwenyewe tukubaliane taweza kumrudishia yake kwa muda gani, ili yote ni kwa ajili ya kusaidia hiyo nguvu kazi waweze kuanza mapema tu Mungu akisaidia korona ikishaondoka, na waweze kujitegemea katika kufanya kazi mbalimbali. Na vile vile nilikuwa nasisitiza kwamba niliongelea kuhusu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Dr. Bashiru, ni kwamba kuna vijana ambao walianza kazi na Captain Komba TOT na wanafanya kazi sehemu mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sababu ni makumbusho ya Captain, wale ndio wanamfahamu sana Captain na ndio wamefanya naye kazi na ndio walikuwa waanzilishi pamoja wa Chama cha Mapinduzi TOT. Kwa hiyo ndio nilikuwa na watu niweze kuwatumia nao wanapokuja hapa. Kuna wakati labda kutakuwa na harusi, kutakuwa na matamasha mbalimbali, watu watapenda waone nyimbo za Captain wasikie. Kwa hiyo wale ndio wanafahamu sana nyimbo za Captain na Captain alikuwaje na Captain alikuwa anaimbaje. Katika ujenzi wa hili jengo hapa mbele la makumbusho ya Captain Komba, kwa kweli kwa chini kuna frame ambazo ziko 9 na tayari zimeshaisha na zimeshaanza kutumika baadhi. Alafu juu kuna ukumbi mbalimbali wa mikutano, wa matamasha mbalimbali, hata semina, na ndio huko kutakuwa kunafanyika hata mazoezi ya vijana. Kwa hiyo kumalizia huko kumebaki tu, hata ukiangalia kumebakia rangi, kumebakia tiles chini, madirisha. Kwa hiyo ni kama milioni 150 ndio hasa gharama ambayo imebaki, na ukumbi utaisha na ukaanza kufanya kazi mara moja baada ya Mungu akitusaidia ugonjwa ukipita salama.
That is the organization that operates in Tanzania mainland, that the aforesaid organization shall operate in accordance with its governing constitution. Kwa hiyo ndio itasaidia, ni kama NGO itasaidia vijana ambao hawana, ambao wameunda bendi ya Captain Komba Band, Jazz Band, ambayo itakuwa inasaidia katika kujipatia kipato na vile vile kuinua ujuzi wao, na mara kwa mara hiyo bendi itakuwa inapata mazoezi kutoka TOT Band ambayo ndio na uzoefu wa hiyo, na wanaweza kupata kipato chao kutokana na hiyo bendi. Mgeni rasmi alikuwa kama nilivyosema, alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Kate Kamba. Nashukuru, lakini Chama cha Mapinduzi kiliweza kunisapoti.